Bashiri Mechi.
Tangu tu aliposema anamdai Katela.
Katela.
Sasa tunaumia kwa sababu ya Katela.
Katela, please. Go save.
Asiniekee ngori. Mimi sina deni.
Meisas Johnson, balozi wa Narok County kama kawaida, Shankoe. Narok well represented. Amefurahi sana kipindi cha leo. Na kuna Matchcom kutoka Kisumu. Anasema Tony, Gen Z from Morocco na Hasani. Gen Z huyu hapa.
Lakini Gen Z ako na ndula kali.
Steven Nyonga.
Njumu, unajua zile Katela njumu ni noma.
Mambo yangu
focus kwa land.
You know, mimi naangalia njumu.
Before ufike kwa ndula. Tupate tuanze na nani kwenye
wekelea
index number 1 ama 2 ama 3. Ana nani huko?
Ndio namgoja niambie. Inaona natupatia gani? Weka yote kwenye TV tutaweza kuangalia sababu hapa tuko.
Nina matumaini you guys did well.
But najua mimi niliumia. Mimi niliumia. Najua hata mimi sitaji.
Uliipa Chelsea kichwa?
Niliumia. Niliweka Chelsea ilikuwa kichwa. Niliweka over. So nikavuna. Kwa hivyo Inonda Nyarigita. Haya.
Arocha alisema Gor Mahia itapiga Homeboys
nje. Si draw? Si game draw?
Ili draw.
Yes.
Tusker Nairobi na Jiji
hiyo bado iko postponed hiyo. Aston Villa Manu
win.
Minus.
Forget. Endelea kukula hiyo nyama.
Hiyo yote nje. Okay, amepata Jiji ya Man City win.
Newcastle, Chelsea. Yes. Akapata.
Newcastle bado.
Bado hiyo.
Si bado
ijayo. Alafu Real akapata. Juve Ilipiga Roma 4.
Roma.
Alipata 4.
Mtungi.
Alipata 4, sio?
Wacha confirm hiyo Nyaringita tukonfirmia.
Gani hiyo?
Hiyo yenye unasema ya Roma, hiyo ya Juventus.
Juve walishinda.
Juve alishinda. Haya, so kwa hivyo alipata 4. Out of 1 2 3.
Hebu ngoja. Alipata 4. This boy is doing badly, doesn't attend classes. He's ever absent.
Sasa Eyes on the screen kauli tafadhali.
kwako kauli. Gor Mahia win ukainja hii kwa uma nje. Tusker United.
Gor win hajacheza na Homeboys sio?
We ngoja. Mambo ya Tusker, tuko Tusker na.
Asi Gor unasemaje nilipoteza na hajacheza?
Kama ya Arocho pia tumeshahesabu, tunahesabu tu hiyo exam.
Na mngesema wakati wa Arocho.
This kind of students ndio wanaleta.
Haya, ndio hiyo.
Angalia ni marking scheme.
Kakamega Homeboys hiyo ulinja. Tusker Nairobi United.
Juve ilichapa Roma 2-1. Ilishinda.
Okay.
Haya, Tusker Nairobi United, Nairobi ilishinda.
Nairobi
hiyo nimepata GG.
Man United Minus.
Nikapata City win.
Chelsea
hiyo bado Real win. Juve GG kaingia 4. Ilisha 2-1. No, nafikiri Arocho distracted me. Alikaa mbele yangu.
Hakuna kitu distracted.
Tuendelee Inonda.
Ziweke tuweze kuzipokea.
Mwaka
tumbo hata imejaa, maji imejaa kwa
tumbo. Mimi nilikuwa na wasiwasi mimi.
Mwaka umekuwa mgumu kwangu.
Classes hata nashangaa final exam.
Wacha uishe.
GPA itakuwa inakaa namna gani?
Hii pathway yangu siendi STEM.
Ngumu.
Hii utarudia class.
Mimi nitaenda arts.
Arts and sports huko chini.
Simnitoe jamani. Kwa Landa Jiji ndani.
ndani. Yes.
Tusker hiyo nje.
Okay.
Nairobi ilishinda. Man U over Ndani.
ndani.
Arsenal win ndani. Newcastle Jiji over ndani. Man City ndani. Hiyo bado. Real over nje. Alafu Juve Jiji ndani. Sita.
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 Respect your elders.
But I think being index 1 na mimi 14 na umenishindia 2.
Acha nione kama mimi
You are a bright student.
Thank you very much.
Wache tu kwa chiki.
Asante sana Kauleni.
You will go far.
Alafu hiyo picha next time wabadilishe hiyo inaharibu. Ungepata zote. The badge you are kissing Is unkissable.
it's a problem. Wewe.
Haya twende kwa Katela.
Are you ready?
Gor win nje. Nairobi United win ndani. Man U win nje. Arsenal win ndani.
2.
Jiji ndani.
3.
Man City win ndani.
4.
Hiyo bado. Real win ndani.
5.
Juve
ndani.
6.
Sita.
Yes, tulikaa pamoja kwa class.
Hey.
Tulikaa pamoja kwa class.
Cheki. You are good. You are doing well. I'm happy for you. Change the company.
Bad company.
Now you can tell people who attend classes.
Yes.
These two boys are Rocho and Lucky.
Ni kustimu tu na kuepa class.
In one week anakuja class siku moja.
Yes.
Haya, tupate prediction.
Predictions zetu ambazo tulikuwa tumezisema za this week.
Ndio hizi.
Hapana, hapana. Hii ni ile ya wiki iliyopita.
Hii tumemalizana nayo.
Sasa tunaomba tupatiwe sasa the predictions for this week ambazo tulikuwa tume submit. Tuanze na yote yule
Na matokeo ya huu mtihani tutaachia NEC. Haya ni ya mwaka ujao.
Ya mwaka ujao kabisa. Haya, hizo ndo games to predict. Tupatie sasa, sisi tunataka kuweka predictions direct. Tupatie Tony ama ya Kauleni, but anza na wale ambao alishinda top. Unaanzaje na Kauleni mtu wa mwisho? Haya, Kauleni, tupatie mambo yako basi. Ndio hiyo prediction.
DR itapiga Benin. Lakini kwa mwelekano huu kwamba Zimbabwe inaongoza dhidi ya Egypt sasa hivi.
Sasa hivi.
Haya, Senegal kupiga ya Botswana, Nigeria kupiga Mama Samia, Tanzania, Tunisia kumpiga Yoweri Museveni, Uganda, Burkina kuna Equatorial Guinea GG, Algeria kupiga Sudan, Ivory Coast kupiga Mozambique, Cameroon Gabon GG, Man U Newcastle GG, Chelsea Villa GG.
It's ngori.
Jamani, chukua haya matokeo utaondoka na michuzi.
Haya.
Tuende kwa N1.
Shauri yenyu.
Ushamaliza na index 1.
Tuende kwa others. Haya, tutawe kwa yote. Mimi najua Tayari nilikuwa nisha anabadilisha.
Inonda?
Najua hapa ni delay kidogo. Inonda play like you. Itafika tu.
Template.
Template. Finya finya graphics, usiogope.
Katela amesema DR itapiga Benin.
Na kona wani mingi.
Senegal itapiga Botswana, Nigeria itapiga Tanzania, Tunisia itapiga Uganda, Burkina Equatorial Guinea, GG kama mimi, Algeria Sudan win, Ivory win, Cameroon Gabon. Hapo tu ndo tuli mimi niliweka GG ukasema Cameroon win, Man U Newcastle GG, alafu Chelsea Aston Villa. Umesema Villa kupiga Chelsea na Chelsea kwa Stamford Bridge.
Aki watawapiga. Wataipiga.
Katela, are you in your senses?
Ataipiga.
Are you in your senses?
I am 100.
Ikitokea nikupe nini?
Do.
Steam.
Steam nilishachukua package yangu niko nayo kwa fridge.
Villa ipige Chelsea Stamford Bridge.
Yes.
Unashangaa huyo unavuta vitu gani?
Angalia record ya Aston Villa their past three matches.
That was then.
Na no.
Chelsea ni mnyama tofauti. Akiwa Stamford.
Hakuna bana.
Na anajua mechi ya mwisho alidraw na Newcastle.
Hakuna bana.
Correct.
You will see.
Na Man U inakuja hivi. Haya, Lucky. DR Benin GG, Senegal win, Nigeria win, Tunisia win, Burkina Equatorial GG, Algeria win, Ivory win, Cameroon Gabon GG, United Newcastle kupiga Man U Old Trafford, Aston Villa kupiga Chelsea.
Watu mnavuta
Okay, Newcastle kupiga Man U Old Trafford upo uwezekano. Lakini Aston Villa kupiga Chelsea, sasa hii ni hate.
Forget. Hiyo sasa ni being personal.
Si prediction.
Hiyo ni being personal.
Hii ni hatred.
These emotions.
Hate watch.
Leta ya Kwalanda basi. Hiyo ni emotions unaleta hapa 90 plus.
Hakuna bana.
Iron Lady man, Iron Lady Joe. Watu
Jamaa anatusikiliza kutoka Nakuru. Katela anafanya kazi nzuri pale kwa rege pia msalimu. Mosoti, ndugu Mosoti.
Msalimika.
Aya.
Kwa Lando umesema DR Benin GG, Senegal Botswana over, Nigeria kupiga TZ, Tunisia kupiga Uganda, Burkina Equatorial GG, Algeria over na Sudan, Ivory Coast kupiga Msumbiji, Cameroon kupigwa na Gabon, Manu Newcastle over na Chelsea Aston Villa over.
Correct. Very fast. Correct. Yes. Hiyo ni 4-1.
If you are a man enough, mbona kusema Chelsea win?
4-1.
Haya. Tumema Rocho. Did he submit?
Wenyaringit Arocho akiwa kati akileta akifanya shughuli za hapa na pa Arocho Twiga ndio hiyo.
Amesema DR kupiga Benin, Senegal kupiga Botswana, Nigeria kupiga TZ, Tunisia kupiga Uganda, Burkina Equatorial GG, Algeria kupiga Sudan, Ivory Coast kupiga Msumbiji ama Mozambique, Cameroon kuipiga Gabon, Manu kuipiga Newcastle, Chelsea kupiga Aston Villa.
Alikopi mtu.
Nafikiri what he did aliamua tu kwenda na home teams isipokuwa Burkina na Equatorial. It's a good guesswork that cannot work. Ushaona zile za haya.
Mnyororo.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye simu, Tuwakumbushe mitandao kwa Landa.
Masimu, yes. Hapa kwenye Facebook ni TV47 Digital, TV47 Kenya iko live. Kwenye YouTube pia ni TV47 Kenya iko live. Segment ya kuweka chats na messages zote ziko live, na pia ukiangalia kwenye Instagram, TikTok na X, hapo utatupata kabisa pia kama tumestudy, tumegangarika.
Haya, tutapokea simu.
Yes, simu ziko tayari. Nasikia Nyaringita na Inonda anatuambia kwamba simu zinalia. Simu yetu inalia kama zile simu ambazo mlikuwa mnazisikiza katika ile kipindi inajulikana kama 24. Haya, ilikuwa inaitwa 24 hiyo series.
Ah, mimi si mzee hivi.
Hello.
Halo.
Hello.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi baba?
Naitwa Analyst.
Aha.
Analyst. Karibu kwenye show.
Analyst, niko Meru.
Yes, endelea.
Sasa amjambo.
Salama kabisa.
Nataka ni bashiri.
Yes.
DRC Congo na Benin. DR win. Senegal win. Nigeria win. Tunisia Uganda GG. Burkina Faso na Equatorial Guinea GG.
Yes.
Algeria na Sudan, hiyo Algeria win.
All right.
Ivory Coast win.
Yes.
Cameroon, Gabon, GG.
All right.
Manchester United na Newcastle, Newcastle win. Chelsea na Aston Villa, Chelsea win.
Very good.
Chelsea win.
Correct.
Alafu Katela.
Yes.
Vipi?
Freshi.
Hii Manchester itakukondesha mpaka lini?
Manchester is that toxic partner mwenye huwezi muacha.
We.
Mimi nakupenda bure, lakini Manchester inakukondesha. Inaniuma.
Wacha nikuje tuanze kukula pamoja.
Unaona Inamuuma kuliko inavyomuuma Katela.
Hauna meno wewe. Hauna meno ya kuuma back.
Kauleni.
Niambie baba.
Ai, timu ifike Meru jamani, wacheni huu uchoyo.
Tutaleta steam.
Timu itafika. Si umezungumza na head of marketing Katela, atafikisha.
Kwani inakuja na mkokoteni?
Ah, ni gari la miraa la saa 4 leo.
Iweko kwa gari la miraa.
Wacha tutaweka kwa Probox.
Iweko kwa ile Land Cruiser ya miraa.
Sawa basi.
Asante.
Hiyo itafikisha haraka.
Haya. Thank you.
Asante sana. Hapa niko na rafiki yangu anaitwa Yusuf Ibrahim. Namuitaga Media Mogul. Anatutizama na wasalimu sana. Asante Yusuf Ibrahim. Nasikia kuna simu pia. Halo. Karibu 90 plus.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi baba?
Mimi Samarani, nipo Eldoret City.
Yeah,
Timu yako ya Egypt 0 Zimbabwe bao 1, wanaelekea half time.
Kwa Zimbabwe wanaelekea nini pamoja? Yeah, Misri mimi pia hii kwa hii AFCON pia siwaoni sana. Timu ya pesa hapo ni timu ya Tony Kwaranda. Morocco.
Yes. Asante.
Hiyo timu nayo inapiga mpira, sio ile ya kuambiwa.
Game safi katika uwanja msafi kabisa katika weather ambayo ya kunyesha.
Kabisa. Alafu sasa EPL. This weekend. Alafu kuna watu huwa tumewabadilishia siku kila time. Tulianzanga na hao tukawekea Monday siku yao special, wakapiwa. Wao peke yao. Tukakuja on Sunday tukawekea wao peke yao wamepiwa. Sasa tumewekea on a Friday.
Hii iko kwenye Bashiri Game eh?
Asante. Hii iko part of Bashiri Game. Sasa unajua tunatoa nini statistics?
Sikujua yani syllabus imebadilika, sikujua.
Statistics, alafu tunatoa nini yani? Ubashiri. Sasa Manchester United inaenda kupigwa 2-0 clean. On a Friday.
Yes.
On a Saturday Aston Villa Chelsea. Hii na Katela ameweka feelings. Sikudanganyi.
Mwambie.
Hiyo ni prediction yangu. Kwani sina right ya kupredict vile nataka?
Tunasema tu venye umepredict, ni nini shida yako?
Sasa ningeweka pia GG mngesema nini?
Katela, we can't predict with feelings.
Are you with me here?
No, he's with them. Unasema ubashiri hautaki feelings eh?
Sasa kitu nakwambia Katela hapa jezi ikiwa Stamford Bridge inakuwa mnyama hatari sana. Alafu ukiangalia hiyo form ya Aston Villa sasa imeenda 10 games win. Alafu Chelsea ile timu ikisikia uko na hiyo record utatii. Pia Chelsea kichwa.
Utajua kweli.
Brighton and Arsenal, hiyo ni game ya GG.
Okay.
All right.
Na nimeenda. Najua nimeumiza Katela lakini sawa. Katela. Nakupenda sana.
We ni DM, we ni DM.
Sawa sawa.
Haya.
Haya. Ah, shukran kabisa.
Tunafurahi sana.
JB kwenye Facebook anasema Katela, slow down na steam. We JB, we hujui niko na mada gani na Katela.
I say.
Kunywa steam.
Niongezee.
Ama nikudunge gani?
Muhudumu.
Na tuwe na ustaarabu, ustaarabu. Usinywe kama maji. Haya, kuna simu hapo. Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mike Onyango.
Onyango Mike, uko wapi?
Mike Onyango ako sehemu ya Mombasa.
Karibu sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha 90 plus.
Yeah.
We punguza sauti ya radio madhi ama ya TV.
Haya, karibu. Ashapunguza.
Ah, ashapunguza ama si tushampunguzia pande ya huku. Nyonga tukisonga. Yes.
Mapema best.
Mapema ndio best. Tatafuta mwingine.
Kalenda very rough, eh?
Nyonga na tunasonga.
Why you nyongaring?
Unanyonga ukisonga. It's a rhyme.
Okay.
I told you that slang, hiyo slang usitumie.
Yes. Ah, wacha niseme hivyo. Anthony Alepela anasema watching live from Mombasa, shabiki yenyu mkubwa chini ya waba.
Mwingine huyo?
Kabisa.
Halo.
Halo.
Yes.
Karibu.
Ni kama ilikatika.
Haya. Umepunguza sauti ya ni TV ama redio?
Nimepunguza kabisa.
Asante.
Karibu sana, endelea baba.
Shabiki wa Chelsea hapa.
Very good.
Imeniuma sana kama hao watu wanasema eti Aston Villa itapiga Chelsea. Mimi nimeumia sana.
No, lakini ni ubashiri wao tu, haimaanishi kwamba itatokea.
Itakuwa tayari.
Wewe unaionaje hiyo ngoma, ubashiri wako?
Hii ngoma hata kwa dawa Aston Villa washindi.
Waambie mapema.
Nishawaambia tayari na hata nadhani wamesikia.
Shukran.
Sasa nitaenda na Chelsea ishinde 3-1 ama 3-0.
Okay.
Tukikuja huku AFCON though sijafuatilia sana but DRC Congo Benin nitapea DRC.
Aha.
Senegali nitawapea kichwa.
Aha.
Nigeria Tanzania, majirani wetu wanaweza pata bao, kwa hivyo nitaenda na GG.
Very good.
Tunisia Uganda itakuwa mechi ngumu pia, msione tu hivyo pia.
Yeah.
GG inaweza kubali.
Ehe.
Burkina Faso Equatorial Guinea nitawapea Burkina Faso. Algeria Sudan GG.
Aha.
Ivory Coast Mozambique, acha niende na Ivory Coast. Cameroon Gabon, sidhani kama Aubameyang atakubali, GG itakubali.
Inaweza ingia pale.
Manchester United Newcastle, hata kama ni marivals acha niweke over 25. Sijui nani atashinda but venye niliona walijituma na Aston Villa.
Yes.
Wanaweza fanya the same. GG inaweza kubali but over 25 niko sure.
All right. All right.
Yeah.
Ah,
Mlale salama.
Haya, asante sana mjomba kutoka Mombasa.
Mungu akubariki.
Na wamekwenda half time.
Kweli.
Misri bao 1, akunradhi 0, Zimbabwe bao 1.
Moja.
Haya atakuwa matokeo ya kushangaza sana AFCON
Sana.
Surprising kabisa.
kama itamalizika hivi.
Ah, kushangaza, kushtua. Yes. Aula ameenda. Kevin Ageo anasema niko Lodwar anawapata vizuri, ambia Katela alete namba nimwekeka kitu kakrisi.
Alo.
Kevin Ageo kwenye Facebook.
Na kuona kwa landa SMS zako leo Ni kama unataka kumtumia Katela kupata sikukuu.
The directed.
Nashangaa sana. Hivi unanipigia pigia jebe.
Nimemwona. Haya, dakika 10 kabla ya saa 6 tupokee simu ya kufunga kipindi.
Bana tunaingoja na Nyaringita najua wanaishughulikia, watatupatia Moja tuchukue moja hivi ndio tuweze kuimba Christmas hapa kama wale wanaenda Kweli kabisa.
kwa simu moja. tukiondoka, sio?
Owako Owago anasema ni Dickson shabiki kutoka Siaya na wasikia loud and clear. Asante sana.
Tunafurahi upo nasi.
Hassan Mohamed Adawe anasema watching live from Mandera County 009.
Thank you.
TV47 hapa ndipo.
Haya.
Kama hawakupata basi
Sisi tunaendelea kustimika na pia tuseme mawili matatu, unajua tukosi la kusema.
Mawili matatu.
Yes.
Unaionaje hii mechi ya Crystal Palace na Arsenal kesho? Hiyo robo finali. Kwa lana, huo ubashiri wako. Maana haikuwa kwenye hii ratiba.
Pale ubashiri wangu Haikuwepo, lakini naona pale itakuwa ni mechi 50-50, lakini najua pale Arsenal wataweza kuibuka na ushindi.
Arsenal waingie nusu finali.
Kweli, kutana.
Manake City watacheza na Newcastle.
Yes.
Sasa tunataka Chelsea na Arsenal, London Derby.
Hii itakuwa mzuri kabisa.
Aha. Na wewe unazungumziaje jirani zetu? Wanacheza kesho Tanzania na Nigeria, sio?
Tapatia tu Nigeria kichwa mapema sana.
Nigeria
Bila mambo mengi. Nimeweka Nigeria chwaki.
Chwaki ndo kichwa.
Kichwa.
Nigeria chwaki.
Chwaki.
Na Tunisia Uganda Jiji.
Ndihe. Jiji.
Game ngumu ile.
Wote waliofaulisha kipindi.
Na ngoja, lakini wamesema hajatupatia.
Waliofanikisha kipindi.
Waliofanikisha kipindi.
Manake mshindi wataangalia
kwenye messages ambazo zimetufikia, ambazo ni maelfu ambazo tumeweza kuzipokea.
Manake hiyo timu ni Egypt.
Egypt.
Imeshinda most of the Africa Cup of Nations.
Imeshinda mara saba.
Mara saba.
Kuna Kanash. Kanash ndio sound engineer. Sijui kama ako na Makena leo. Sijaarifiwa. Sijui kama kijidude changu kinafanya kazi ama wamezima.
Kanash, Makena.
Makena kwenye sound engineer. Kwenye director ni Emmanuel Inonda. Kwenye mwelekezi Nyarengita.
Sam amekuwa hapa.
Sam
Alikuja hapa kushikashika.
Sam kweli ni Sam, si Kanash. Sam, pole pole Sam, naomba msamaha.
Sam.
Ni Sam.
No, I think he didn't intentionally, lakini it happens.
Pia kwenye tumeona Covenant pia yuko.
Yupo upande wa digital.
Digital na pia pamoja na sijamwona ni Brian yule, Brian pia yuko na MCR, sijajua nani kabisa hapa kwa pale, na pia wale transport managers wetu ambao wanahakikisha kwamba masala ya uchukuzi yuko fiti kabisa. Na
Na tuwashukuru pia Azam wadhamini wetu, tuwashukuru pia Steam, Ladha speciali, ladha maalum, ukikimbia duka lolote lile.
Steam. Kweli.
Hii ni chupa ya 4 ya Katela leo. Na haina madhara, haina madhara yoyote. Haina madhara yoyote, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na kingine pia tunasema asante sana 2025 kwa wasikilizaji na watazamaji wetu.
Five,
Maana kipindi kingine itakuwa tumeuvuka mwaka, Mungu akipenda.
Akitujalia.
Imekuwa raha, imekuwa true.
Yes.
Na register ambayo tutaangalia wastani kwa sababu kuna zawadi ya wanafunzi walioshiriki kipindi. Arocha class attendance is poor. Lucky can do better. It's been real, it's been real.
Yes.
Hizi shamra shamra utakuwa wapi na wapi?
Sahi Tournament zitaendelea.
Tournament zinaendelea?
Ya kwanza nitakuwa pale ya Harold Mbati on 27th. Alafu 28th niko Karamoja Super Cup.
Karamoja! Sabiti, kusiebe, kusiebe, kusiebe.
Ingia hapo. Alafu 26, wacha naanza 26th. Itakuwa pale JP Lounge Vihiga. Utamaduni Day.
Very good, very good, very good.
Yes, nitakuwa pale. Alafu tupatane Harold Mbati Championship Cup.
Hiyo ni wapi?
Iko Vihiga bado.
Vihiga.
Alafu nikitoka hapo niingie Samitsi pale kwa Bram.
Na umetaja Vihiga, amenialika Uguso, kuna Uguso Cup huko Vihiga.
Uguso.
Hiyo tarehe 28 Mungu akipenda. Nitajaribu kujagol nione, maanake pale nikae kidogo alafu chopa nije Karamoja.
Uruke pale.
Kuna Dan Wema pia on 30th. Kuna mzee wangu Tungule kule Ganze. Yani ni njia panda. Kuna pia PK Salasya.
PK Salasya.
Kia Cleo.
Yes. Kuna
Malala pia.
What a festive season.
Waziri bado analeta kikombe chake kule Webuye.
Webuye.
I think Waziri Cup or something. Alikuwa amenialika akasema nipeleke timu kule, nikamwambia magoti yangu anaweza tembea tu Rabat peke No.
Nowadays you don't organize tournaments. Walanda Cup.
Ziko.
Utaji?
Asiongei sana.
Tournament imefilisika.
Action man, Bado.
Washindi washindi hawajalipa. Naitwa Hassan Mwana Ali.
Tony Kwalanda.
Niite Katela Messi, tupatane Alpha Kir.
Tunasema happy holidays, sikukuu njema ya Krismasi, mwaka mpya wenye heri. Let me now take Katela out.